Tumekusanyika mahali kama hapa kwa ajili ya jambo muhimu. Sote tumekusanyika hapa kwa ajili ya dini yetu. Sote ni umma wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika dini kuna nguzo za kidini ambazo sote hatuna ikhtilafu ndani yake, bali ikhtilafu inapatikana katika mambo madogo madogo ambazo zinajulikana kama furuu, hazina umuhimu mkubwa katika dini. Kwa hivyo mambo kama hayo ambayo mara nyingi yamekuwa yanagonganisha Waislamu na kufikia pengine kiwango kibaya cha kuitana majina tofauti tofauti mabaya mabaya, pengine hata kutoana katika Uislamu kwa mambo ambayo hata hayakuwa hayastahiki. Kwa ajili ya hiyo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujaribu kufaidishana na kuyapitia mambo kama hayo na kuelezana. Kwa hivyo ni muhimu sana inshallah sote tuwe na umakinifu juu ya mambo kama hayo. Na yamechaguliwa katika mambo kama hayo ni mambo matatu, japokuwa mambo ni mengi sana, lakini matatu ndio ambayo kwamba yamechaguliwa katika kikao kama hichi. Jambo la kwanza ni kuhusu aksamu tauhid, yani vigawanyo vya tauhid. Jambo la pili tumekubaliana niwe ni kuhusu khitba, na jambo la tatu ni kuhusu maulid. Na tumekubaliana pamoja na mashehe mambo mawili tuyajadili mwanzo kuanzia sasa inshallah mpaka dhuhuri, na jambo la mwisho litakuwa ni maulid, itakuwa baada dhuhuri kuanzia saa 8 kuendelea. Na singependa kuendelea zaidi, lakini dini yetu iko wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Kwamba tukiwa tunashindana katika jambo lolote, basi turudie katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake. Na hata katika kurudi hicho kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zake, lakini kuna kitu tunaita mafhumu ya hizo aya na hizo ahadithi, au kwa kizungu tunasema interpretation. Hiyo ndio tatizo kubwa ambalo kwamba limetukumba sisi. Kila mtu ana interpret ile aya na ile ile hadithi, huyu anaifahamu hivi, huyu anaifahamu hivi. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu jambo kama hilo. Siku zote hatuwezi kuwa sawa sawa, watu wako tofauti tofauti. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameeleza Qur'ani, kwenye Qur'ani sema law shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Watu wa binadamu wenyewe wakhtilafiana kidini, na ndani ya dini vile vile ziko ikhtilafu ndogo ndogo. Kwa hivyo ipatikane ile tasamuhu insha Allah baada ya mkusanyiko kama huu. Na Mwenyezi Mungu vile vile katika dini yake ameweka taratibu na nidhamu ya kuendesha ile dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema udu ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukiwa tufanya dini yake, tuko katika dini yake, basi tutumie jambo la kwanza hikma na jambo la pili mauidha mazuri. Hii ndio nidhamu yake Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa hivyo ukimwona mtu amekwenda kinyume na hapo, tayari ameshaharibu ile nidhamu Mwenyezi Mungu ameweka. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu asema yeye ndiye anamjua yule aliyepotea na yule aliyeongoka, sio sisi. Basi hatutaendelea sana inshallah. Leo tuko na mashehe mashallah wametoka sehemu mbalimbali, na jalsa kama hii imechangia baada ya mambo kama hayo ikhtilafu, na ndugu zetu wengine wakasimama wakaona afadhali tukae pamoja tuzungumzie, na alhamdulillah tunaona mashehe wamekuja zaidi zaidi kutoka sehemu za pwani. Hii ni kama kuonesha kwamba alhamdulillah hii ni bahati kwamba Uislamu ulianza sehemu ya Arabuni na vile mlango wa kuingia Kenya ilibidi waingilie upande wa pwani. Kwa hivyo ni bahati hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Kwa hivyo inshallah tutatoa fursa mwanzo kueleza, yani kila mtu inshallah ajieleze kidogo tu jina lake, Na baada ya hawa ndugu zetu kuona umuhimu wa kukalisha hili, walichagua watu watatu watatu, upande huu na upande huu, ikatungwa kamati andalizi, na kamati andalizi ndio ikakaa kupanga hii mipango, na inshallah tutaelezea baadaye. Lakini kwanza ningependa katika kamati andalizi tulichagua coordinator wa kila upande, na upande wa makundi iliitwa makundi ya kuunga maulidi na kupinga. Kwa hivyo aliamini tutampatia coordinator wa upande huu wa mashekhe upande huu wa awa introduce au awajulishe mashekhe zake, kisha inshallah upande huu, na baadaye inshallah tutaeleza taratibu ya kuendelea na hii muhadhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri kwa ufupi, mimi ni maarufu kwenu Ahmed Karama, na inshallah kwa upande wangu mashehe kila mmoja atajitambulisha kwa jina lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Maalim Ali Maalim, ni mwalimu katika Madrasatul Madina, ni khariji wa Madrasatul Huda Islamia Ngomeni.
Kwa majina Abdul Qadir Ahmad Muhammad Adnan Abubakar Al-Ahdal. Mimi ni mtumishi wa ilmu.
Kwa jina ni Babu Muhammad Omar Shirazi, ni khriji wa Primary Islamia Mambrui na ni mwalimu.
Kwa jina Mwenye Abdallah Said Ali Al-Ahdali, mwalimu wa Madrasatul Ahdalia Kipini pamoja na madaris nyingine ambazo ni jirani ya mji huu.
Kwa majina ni Muhammad Sheikh Shimai, kharij min Mahadi Thaqafa Alislamia fi Masjid Riyadh Lamu, na ni muallim katika Madrasatu Nasri Mariakani, Kenya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pia upande huu tutajijulisha na bila kupoteza wakati kupitia Sheikh Ahmed Yusuf, alafu Sheikh Hassan Ahmed na wenzake wajijulishe kwenu. Kabla sijafanya hivyo, tafadhali mnisamehe, wacha niwajulishe tuko na Sheikh Alim hapa, Dr. Musallam ambaye anajulikana sana katika mambo ya dini ya Kiislamu. Nampa nafasi pia tuanze naye tafadhali.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi ni ndugu yenu Ahmad Muhammad Msallam. Nimesoma Kizingitini, kisha nikasoma Sudani, Jamiat Umdurman Islamia. Nimesoma madrasa kadha wa kadha, nimesomesha madrasa nyingi. Nina walimu.